Shukrani kabisa mpenzi mtazamaji wa Mbarikiwa TV, natumai unatupata kwa njia ambayo ni shwari kabisa. Leo katika Swali Balagha tuko mitaani hapa kwa hapa kuuliza swali kwamba je, kiongozi huchaguliwa na Mungu ama wanadamu ndio huchagua kiongozi? Moja kwa moja swali kwa dada hapa. Dada yangu, hujambo?
Sijambo, naitwa Wangechi.
Waitwa nani? Wangechi. Swali letu ni kwamba je, Mungu ndio humchagua kiongozi ama kiongozi huchaguliwa na watu?
Kiongozi mwema huchaguliwa na Mungu kwa sababu yeye ndo anaweza tulinda, anaweza tusaidia nchini Kenya.
Kwa sababu gani? Hasa wewe tayari umeshachagua kiongozi ama umengoja Mungu akuchagulie?
Nimegojea Mungu anichagulie.
Kwa hivyo wewe hauna maana yoyote katika uchaguzi.
Naam.
Haya, hayo ni maoni ya Wangechi. Shukrani kabisa. Naam, nimepata dada mwingine hapa, ningependa kumuuliza swali balagha ambalo bado linazunguka humu kwa humu. Dada, hujambo? Unaitwa nani?
Naitwa Glory Kanana.
Oh, Glory Kanana. Jina ngumu kweli kweli, lakini swali letu balagha ni kwamba je, Mungu ndiye huchagua kiongozi ama kiongozi huchaguliwa na wanadamu?
Mungu ndio huwa huchagua kiongozi.
Oh, kwa hivyo Mungu akiwa mbinguni direct anachagua kiongozi, anamwambia chagueni huyu ndiye nimemchagua, ama itakuwaje?
Ati?
Unasema kwamba Mungu ndiye mchagua kiongozi. Kwa hivyo Mungu hushuka na kuchagua kusema kuteua kusema huyu ndiye atakayekuwa kiongozi, ama itakuwaje?
Mungu peke yake ndio huwa anachagua kiongozi, sio binadamu.
Oh, kumaanisha kwamba sasa wewe hauna nafasi yoyote ya kuchagua.
Mimi niko na nafasi ya kwenda na kuweka right tick hapo kwa karatasi.
Oh, penye Mungu atakuwa amekwambia.
Hapana.
Okay, shukrani kabisa, shukrani. Hapa jamaa akasimama, jamaa yuko sawa sawa, anaonekana mchelzi jamaa. Ndugu, jambo.
Si jambo.
Waitwa nani?
Naitwa Comedian Abel.
Wewe ni comedian Abel.
Ndio.
Basi katika swali balagha siku ya leo tunauliza kwamba je, Mungu ndio mchagua kiongozi ama kiongozi huchaguliwa na wanadamu ama wananchi?
Mimi kwa maoni yangu kitambo Mungu ndiye alikuwa anachagua viongozi. Lakini siku hizi hata kabla hamjapiga kura, kiongozi ameshajichagua.
Kwa hivyo kiongozi ndio hujichagua ama wananchi ndio huchagua kiongozi?
Unajua wananchi wanaweza kubali, wanaweza tamani kiongozi fulani awaongoze, but wanapata yule mwenye walipigia si yule alisema.
Kwa hivyo wasema Mungu ndio huchagua ama wananchi ndio huchagua?
Mimi, okay, binadamu sisi ndio kila kitu tunaongozwa na Mungu. Kwa sababu sasa kama ni yule amechaguliwa, ni Mungu ndiye tusukuma sisi ndio tukuchagua ule.
Kwa hivyo tuseme Mungu ndio huambia hebu enda ukachagua kitu fulani, unatoka unaenda bila Mungu kuambia kitu huwezi ukatoka ukaenda ukachagua.
Tumeongozwa na Mungu. Tunategemea Mungu.
Kwa hivyo wasema Mungu ndio huchagua.
Mungu ndiye anatuongoza sisi kuchagua kiongozi mzuri.
Naam, shukrani. Hii swali halitaisha jamani. Hata mwingine hapa pia akaweza kutuelezea ndugu ambaye anaonekana mtanashati kweli kweli. Ndugu, hujambo?
Sijambo.
Hali gani?
Njema kabisa.
Waitwa nani wewe?
Mimi naitwa Masaibu.
Masaibu, Masaibu. Kwa hivyo wewe wakumbwa na masaibu sana sana kweli.
Ya.
Basi bila kwenda mambo marefu, kwani tuna swali hapa, swali balagha. Tunauliza kwamba je, Mungu ndiye huchagua viongozi ama viongozi huchaguliwa na wanadamu ama wananchi?
Ah, wewe ushawahi muona Mungu? Au tukienda kupanga laini pale tukipiga kura yetu unamwonanga Mungu pale?
Yaani wamaanishaje sana? Wamaanishaje?
Mimi namaanisha wewe wakati unaenda kupiga kura yako, Mungu anakuanga hiyo laini akipiga kura.
Kwa wamaanisha kwamba Mungu ana nafasi yote ya kuchagua kiongozi.
Na mimi ndio nilala pale napiga kura yangu pale ndio nipitishe mwenye nataka kupitisha.
Oh, sasa wamalizaje sasa hilo swali walijibu aje?
Mimi yangu namaliza nikisema Mungu hahusiki pale. Mimi ndio napiga kura. Mimi ndio nachagua ambaye atakuwa kiongozi ambaye ataniongoza mimi. Lakini Mungu sasa yuko, mnasema tu yuko mbinguni, yuko mbinguni. Wewe ushawahi muona Mungu?
Oh, kumaanisha unavyojua wewe sasa wewe ndio uchagua kiongozi wala sio Mungu. Hivyo umemaliza sivyo?
Ni mimi ndio nachagua kwa sababu Mungu hakuangi kwa line yenye mimi ninakuanga. Ni mimi nakuanga hapo nikienda kupiga kura yangu.
Naam. Okay, nimeshukuru kabisa ndugu yangu Masaibu kwa hiyo jibu lako. Halina tatizo. Shukrani kabisa. Mwingine hapa tena kasimama yuko sawa sawa kweli kweli. Jambo, hujambo ndugu?
Sijambo ndugu.
Waitwa nani?
Kwa majina naitwa Joel Wycliffe Ochieng.
Joel Wycliffe Ochieng.
Yeah.
Naam, Ochieng, bwana Ochieng.
Mhm.
Swali balagha jamani.
Mhm.
Nauliza, je, Mungu ndiye huchagua kiongozi ama kiongozi huchaguliwa na wananchi?
Mm. Kitu ya kwanza yenye mimi ningependa kwanza kujibu kabla niseme Mungu ndio huchagua kiongozi ama kiongozi huchaguliwa na wananchi, kitu kingine hatujawahi ona Mungu. Lakini mimi ningependa niseme hivi, kama ingekuwa ni Mungu ndiye anachagua kiongozi, basi ingekuwa Mungu anaenda anachagua, tuone Mungu venye anachagua.
Kwa hivyo wasemaje sasa? Wewe unasema Mungu huchagua ama wewe mwenyewe ndio hujichagulia kiongozi wako?
Kiongozi wako si ati Mungu ndiye anakuchagulia. Kiongozi wako ni wewe ndio unachagua kiongozi na ile mienendo yenye unajua kiongozi atakuletea.
Kwa hivyo Mungu ana nafasi yoyote katika uchaguzi?
Nafasi ya Mungu katika uongozi ni kuelekeza yule kiongozi kuwaongoza, lakini sio yeye ndiye anawachagulia kiongozi.
Kwa hivyo wewe mwenyewe utaenda kuchagua kiongozi mwingine,
Mimi nitachagua kiongozi kama binadamu, lakini nitaachia Mungu sasa amuelekeze.
Mungu aweke sahihi.
Mungu aweke sahihi.
Kwa hivyo unasema Mungu pia ana umuhimu katika uchaguzi.
Mungu ana umuhimu katika uchaguzi nikishafanya uchaguzi wangu.
Haya, basi watosha kaka, watosha. Basi shukrani kabisa, ilikuwa ni Swali Balagha na hapa tumetia kikomo.
Shukrani.
Nite Elkana Mwanzo.